Utaona tu mtu anamchukia mtu, anambia yule ni mbaya, simpendi, ni mbaya, lakini ukimfuatilia yule mtu sio mbaya, ni kwa sababu huyu mtu huwa analengaga za uso. Au nielewi vizuri?
Yes, Daddy.
Utanielewa mwishoni kabisa, mwisho wa safari.
Tunakuelewa.
We angalia mtu anayekulenga hivi, unampenda wewe? Unampenda? Ni ngumu, hata ukiniambia unampenda hapa ni ngumu. Yaani wewe hata ukipokea, ukiangalia simu yao unajua huyu tayari anataka kunishughulikia. Huyu, sasa sijui nitafanyaje. Huyo huwezi mpenda. La mashosti. Unapokea huko unapokea ukiwa kwenye shuka. Hello. Shosti nimechoka. Yaani hapa nimelala nimekaa kwenye shuka. Unaongeaje wewe shosti? Yaani wote ni mashosti wote. Uko wapi sasa? Lakini angalia ile simu ya yule mtu ambaye alishakukemea usilale. Ukiona tu usingizi wote umekata. Oh my God, unaenda unatafuta maji haraka haraka ili utengeneze koo. Hello, hello, unaanza kurekebisha kwanza voice. Hivi naongea na mtu.
Yes, Daddy.
Baadaye ndio unaongea sasa, utafikiri ulikuwa uko hai. Kumbe ulikuwa uko kwenye delta. Unajua delta. Ulikuwa unakoroma. Lakini utaanza kuongea vizuri. Hapo hapo vipi, uko wapi? Niko kwenye kompyuta hapa naendelea na shughuli hapa. Kumbe hata sio, yani hapo inabidi uweke nini? Ndio maana wengi sasa hawataki kulengwa za uso. Akisema nilikuwa sehemu fulani, anajua hapa za uso nitazipata. Lakini hawa watu ndio wanaokusogeza hatua moja kwenda nyingine. Ila unawapenda swali.
Amen.
Haya, unatakaje? Hapa tukija hapa, upako wa kwenda juu, watu wa juu, wewe ni wa juu. Wanasema yes, mimi ni wa juu, wa juu. Na utaki za uso. Mwambie jirani yako, unaendaje juu? Unafikiri kusukuma uende juu ni kazi ndogo? Ndogo. Huyu rais aliyepita Magufuli, mnaona shughuli ile. Ni kama katapila limefumua fumua fumua nchi, kafumuliwa fumuliwa, kila mahali pakafumuliwa, chimbua kabisa. Amina. Alafu sasa ndio watu sasa wamebakia ni hewani. Sasa haya makorongo haya, yani ni kufukua, hawa ni watu ambao wanachimbua chimbua. Angalii sura ya mtu. Lakini hapo ndio mtaenda, mtasogea. Kama hautapata watu wa namna hiyo, utakufa maskini.
Kabisa.
Nakueleza ukweli.
Kweli baba.
Si mnapenda wale nini? Mlenda, mteremko, ambaye hata ukiona hata huwezi kushtuka, haushituki. Ukishaona mtu ambaye hushituki, yani kwenye maisha yako huna mtu ambaye unaweza shituka. Angalia hata nyie mnashtuka sana kwa mabosi wenu. Bosi akikupigia simu unawaza hata ulikuwa ibadani au uko wapi. Nimjibu niko wapi Mungu wangu. Hivi unaelewa? Lakini kampuni inaenda kwa sababu ya hiyo pressure hiyo. Hiyo pressure ndio inasababisha nini? Kampuni iende. Hiyo pressure ndio inasababisha mambo fulani yaende.
Yes.
Kwa watu hawapendi watu kama wale. Kwa sio kila maneno ya mtu anayeambiwa ni mbaya, yule fulani ni mbaya, usiyachukue kama mjinga. Maandiko anasema mjinga huwa anachukua tu maneno bila kupima. Lakini mwenye akili huwa anachekecha. Anaangalia, lakini huyu mtu anayemsema huyu vibaya, mbona aliwahi kumsaidia? Mbona alimsaidia? Kwa nini anamsema? Lakini mbona alimsaidia? Atachekecha, atafuatilia, utagundua huyu jamaa anapenda asali. Yaani ya mtengeneza asali, lakini hapendi nini? Kujifunza kwa mtengeneza asali. Na mtengeneza asali ana kitu kanauma. Kipita hivi nundu tayari. Ukikaa vibaya nundu. Sasa hii nani anapenda nyuki huyu? Naambia jirani yako, Unamchukia nani? Mwambie akwambie ukweli. Unampendaga bosi wako kweli? Unamchukia nani? Kanisani unamchukia nani sana? Ukifuatilia, sio huyo mtu anayechukiwa sio mbaya. Ni mtu ambaye amepewa karama za kulenga za uso. Hakwepeshi. Punga mkono wako juu. Sema kuanzia leo naacha ujinga wa kuwachukia watu wazuri wanaoniambia ukweli, wanaonipushi kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo naacha ujinga wa kuwachukia watu wazuri wanaoniambia ukweli, wanaonipush kwa jina la Yesu.
Sema amina.
Amina.